Kwenye saa 8:30 usiku meli ishazama, magodoro watu wanaelea elea.
Umaskini.
Dada Maria, kutokana na ujasiri wangu, ni mtu wa baharini mie, ni kuna wanawake 9 niliwaokoa kwa kutumia magodoro. Ile uwe watu, unajua si Wapemba tunatengwa sana, tumeonekana ni watu wa msimamo. Kwa hiyo tuliachiwa tuuawe kwenye ile meli kimaksudi, kwa sababu watendaji wa ile bandari ya Zanzibar, meli inaondoka, walijua inaondokaje, walitambua hilo na walipakia watu walovuka idadi ya upakizi wa ile meli. Ile meli ilipakia karibu watu 3,700, lakini kwenye tathmini zao wakajasema hii meli ina uwezo ya kupokea watu 1,100 au 900. Walitambua hilo kwa sababu ni Wapemba tu, wacha wafe. Dada Maria, ajali ile ilipotokea, iliondoka meli ile Zanzibar kuelekea Pemba. Ilipofika saa 6:30 usiku ikaanza kuingiza maji, wakati ishavuka visiwa vyote, inaingia katika mkondo mkubwa, kama mnamsikia mkondo wa Nungwi, inaingia mkondo ule, meli ikaanza kuingiza maji kwa sana. Baadhi ya watu walivyoona wakaanza kupiga masimu, zilipigwa simu Unguja, taasisi zote, serikali ilitambua, masimu ile ilipokea, dunia nzima, wenye watu wenye ndugu zao Ulaya na duniani kote walipiga simu kwenye meli ile. Meli ile ilianza kuingia maji. Angalieni ubaya wa serikali hii, angalieni dhuluma na ukandamizaji wa hii CCM na taasisi zao na utendaji wao wa kazi. Mtambue kwa sie hatuna serikali, tuna wauaji wanatuongoza. Hatujaamua tu kuwatoa madarakani. Kama simu zilienea usiku mzima kuanzia saa 6:30 kwenda saa 7 za usiku, saa 7 kasoro usiku. Lakini mpaka hapo dada Maria hatukupata serikali hiyo ya Zanzibar kuja chombo chochote cha uokozi katika mazingira hayo. Kuanzia hapo meli ikaanza kumeza maji, madumu ya mafuta, magodoro yakaanza kuelea, watu wakaanza kuuawa. Sasa watu wanazama. Shangazi yangu yule yule akanipigia simu tena usiku saa 7 dakika 10. Mwanangu vipi? Safi. Uko wapi? Tuko baharini tunavua. Meli ishazama iliyokuambia. Umesemaje? Meli inazama. Inazama. Nini kinatokea? Zanzibar nzima watu wanapiga simu ndugu zao, meli inazama. Sisi tulikuwa kwenye uvuvi, tulikuwa kwenye boti ya kawaida, kuna ngwanda. Huku Zanzibar kuna vile boti zozote, kuna zile boti zenye mtando kubwa kubwa, lakini siku hiyo mimi kwenye uvuvi wa boti ya ngwanda. Hiyo ngwanda mnaondoka watu watatu tu, ni ya size. Kuanzia hapo tukaacha uvuvi, tukapuliza mashine tuliokuwa nayo kukimbilia hilo eneo. 2010. Na Maria majanga nikikumbuka wame nalia. Nchi hakuna kibaya kisichonikuta mimi kwenye maisha yangu.
Pole sana.
Ndio pale ninaposema kwa Watanzania, mkeni hawa watu walioko madarakani hawa ni wauaji. Msikubali kupokea vihongohongo vya pesa, vihongohongo vya utawala, ubunge. Kubalini, kubali tu nchi yetu ibadilishe, kuondekana na mfumo huu mbaya ambao unatutesa. Lakini hawa watu hawaelewi, hawaamini. Kwenye tukio hilo dada Maria na nilokuwa nao, tukaacha uvuvi, tukaanza kukimbiza. Mashine yetu ni ndogo, mafuta ni ya kuungaunga, tukapachika na tanga, tukafika maeneo ya ajali ile kwenye saa 8:30 usiku, meli ishazama, magodoro watu wanaelea elea.
Umaskini.
Maria, kutokana na ujasiri wangu, ni mtu wa baharini mie. Ni kuna wanawake 9 niliwaokoa kwa kutumia magodoro. Haya majanga nchi hii, nakwambieni kila siku, nchi ni ngumu. Tunaongozwa na wauaji, tunaongozwa na madikteta wanaochekesha watu, wanaopora watu mali zao na kuumiza watu. Leo wanaua watu Wamasai wanapora huko, kuumiza watu, kuwafilisi watu. Lakini tumeona leo kuna taasisi eti ya kumwombea Samia, sijui ni taasisi ya kuombea dua. Nimeona kwenye mitandao, mimi sijui, naitafuta wajue hawa watu kina nani, eti kumwombea Samia katika majanga ya nchi hii, mauaji, utesaji, ukandamizaji. Samia yupo madarakani, yupo ni mwenye chama CCM, yupo anaelewa. Hamtaki ni aseme haya, lakini nakwambieni ukweli. Sasa katika uokozi huu, mi nakumbuka niliwaokoa wanawake 9. Mi nilidili na wanawake kuwaokoa, ndo walikuwa nakufa vibaya sana. Mi nilitembeza magodoro kwa muda mfupi. Kipindi chote serikali ya CCM ya Zanzibar ya matukio nchi nzima, habari hiyo wanayo ya meli imezama Zanzibar, watu wanauawa. Wallahi tallahi, serikali ya Zanzibar imekuja na baadhi ya faiba za wanajeshi na polisi saa 11 alfajiri. Meli imeanza kuzama saa 7 kasoro usiku. Taarifa wanazo, lakini waliuchuna wakaanza kuleta vitu watu kuja kuokoa watu saa 11 alfajiri. Kipindi hicho kina Mjahidi na wengine tumechoka kuwabeba watu katika mangwana na magodoro kuwapeleka kwenye fukwe, na meli imezama katika mkondo mkubwa. Nchi ngumu hii ndugu zangu. Mimi nilipoteza ami yangu. Nikisema ami ni baba mdogo alizaliwa tumbo moja, baba mmoja na mama na baba yangu, ndo ami. Ami yangu aliuawa yeye na mkewe, watoto wake 6 kwenye ajali hiyo. Nyumba mpaka leo imefungwa, haijapata mkazi wa kukaa hiyo nyumba yake. Mashamba mengine makarafuu tunachuma, lakini hakuna mrithi kwa sababu aliondoka yeye na familia yake yote. Na ndugu yangu mwingine ilikuwa ni harusi, kaoa Unguja, ndo anaenda zake kwao Pemba wakaishi. Aliuawa yeye, mkewe ndo kamuoa kungwi anemsindikiza na mashoga waliomsindikiza wote waliuawa kwenye ajali hiyo. Hatukupata msaada ya CCM kuanzia simu saa 7 kasoro wanajua, lakini walikaa kimya na kupotezea. Wache wafe hao Wapemba, tumekuwa wabishi, hatutaki CCM. Saa 11 alfajiri wanajifanya kuja kuja, watu wengi wameuawa na watu wengi wakapotea. Kuna nyumba nyingi tulifanya research wenyewe kwa Pemba huku, nyumba hadi nyumba, lakini serikali wenyewe hakutaka kutoa ukweli kilichotokea. Kwa dada Maria, mimi nasema haya na maumivu kwa kila kona.